Jumuiya ya watumia maji ya mto Pangani Kati wametakiwa kutoa elimu ya utunzaji wa vyanzo vya maji, kuelimisha wananchi kutokufanya shughuli za uzalishaji ndani ya mita 60 ili kuepuka uharibifu wa vyanzo hivyo. Hayo yamezungumzwa na katibu tawala msaidizi anayesimamia rasilimali watu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, ndugu Sebastian Masanja, ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Waziri Kindamba kwenye mkutano mkuu wa kwanza wa uzinduzi wa jumuiya ya watumia maji ya mto Pangani iliyofanyika wilayani Korogwe kwenye ukumbi wa halmashauri ya mji wa Korogwe.
Kubwa ya kwanza ya jumuiya inaenda sasa kutoa elimu ili wale ambao wameshavamia mto wetu kwenye eneo la mto Pangani Kati kwenye ukanda wetu waweze kutoka. Kama mlivyoona hapa, nimekabidhi hiki kipimia umbali, tape measure, nimewakabidhi hapa kwa ajili ya kuhakiki kwamba ni nani ambaye yuko ndani na nani ambaye yuko nje. Wale ambao wako ndani wanaenda kupewa elimu kwanza, lakini watapewa muda wa wao kujiandaa kuweza kutoka kwenye chanzo cha maji kwenye eneo lolote ambalo wako wanazidi.
Akieleza madhumuni ya uundwaji wa jumuiya ya watumia maji, mwenyekiti wa bodi ya maji bonde la mto Pangani, Mhandisi Ruth Koya amesema
Hili bonde tunavyolitazama ni kwamba kwanza lina watumia maji wengi, na bila kuunda hivi vyama vya watumia maji inaweza kuleta mgogoro. Na hivi vyama vya watumia maji vipo kisheria na vipo kwa ajili ya kulisaidia bonde letu au management yetu kuweza kugawa maji kwa usahihi na kutunza vile vyanzo vya maji. Unajua wao wanakuwa wako ofisini, wasipokuwa na watu wanaowatazamia kule kwenye maeneo ya wananchi, sio rahisi kujua kinachoendelea. Kwa hiyo hivi vyama vya watumia maji vinasaidia kutunza vyanzo vya maji, vinasaidia katika kugawana maji katika maeneo husika, lakini pia migogoro midogo midogo wanaimaliza wao wenyewe.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji bonde la mto Pangani ndugu Segule Segule amewapongeza viongozi wa jumuiya ya watumia maji waliochaguliwa, huku akiwataka kusimamia vema majukumu yao.
Mimi niwaambie tu ninaamini kwenye kipindi cha viongozi wao sehemu hiyo ya mto itatunzika vizuri zaidi, changamoto za mto zitashughulikiwa kwa haraka, na yale yanayowashinda sisi tuko pamoja nao. Kwa hiyo mimi kwa viongozi wanaochaguliwa ninatumia fursa hii kuwapongeza kwa sababu kuchaguliwa kati ya watu wote walioshiriki sio jambo dogo, lakini wana wajibu sasa wa kutekeleza yale matarajio ya waliowachagua. Na sisi kwa upande wa serikali inatoa vifaa vitendea kazi. Ukiona serikali imetukubali kutoa pikipiki tena kwa namba za serikali ni wajibu mkubwa imetekeleza, lakini ni uaminifu mkubwa iliyoonyesha kwa lengo la kuhakikisha wananchi hao wanahudumiwa vizuri na vile vyanzo vinatunzwa ili viendelee kuwapatia maji wananchi.
Aidha, mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji ya mto Pangani ndugu Athman Saidi Chamwingo ameahidi kusimamia katiba kuhakikisha mazingira ya mto Pangani yanakuwa salama, huku wajumbe wa jumuiya hiyo wamesema wanaamini viongozi waliochaguliwa wataleta mabadiliko kwenye utunzaji wa mazingira.
Katika kuchaguliwa kwangu kuwa mwenyekiti leo hii ni hivyo katika kusimamia katiba na yale yote ambayo tumeyakusudia, tuhakikisha kabisa kwamba mto wetu unakuwa salama na mazingira ya mto yanatunzwa. Hivyo kama mwenyekiti, kwa kupitia misingi na kanuni tulizoziweka katika katiba yetu, tutazisimamia na kuelimisha watu juu ya athari ambazo tunapelekea mto wetu kuathirika kutokana na matumizi mabaya, kukata miti, kuharibu vyanzo vile vya maji. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nitahakikisha nasimamia na kupiga vita kabisa uharibifu wote ambao unafanyika katika mto wetu.
Shukuru watu wa mto Pangani kuandaa warsha hii, kwa sababu warsha hii itakuwa na manufaa mengi makubwa kwa wananchi wetu. Unajua hata mwenyewe binafsi kwanza kuna mambo nilikuwa siyajui, leo ndo nimekuja kuyafahamu hapa. Kama kule kupanda miti ya mikaratusi pembeni ya mto Pangani, kumbe haitakiwi, labda kwa sababu inanyonya maji na nini, ndo nimefahamu hapa. Kwa hiyo na wengine wamepata elimu hii. Hata kule kuunda hii jumuiya ya watumiaji maji kutoka kila eneo pia ni msaada mkubwa. Wale ndio wataenda kutupelekea elimu kwa wale ndugu zetu.
Weza Fahamu jinsi ya utunzaji wa mazingira, watafahamu athari za uchafuzi wa mazingira, itawasaidia mto Pangani kuwa salama, kwa sababu jumuiya hii itakwenda kufanya kazi. Miongoni mwa kazi zitakazofanyika na kuelimisha jamii faida na hasara za mto Pangani.
Itambulike kwamba huu ni mkutano wa kwanza ambao umehusisha uchaguzi wa viongozi, kupitisha katiba na kuzinduliwa kwa jumuiya hiyo, pamoja na kugawiwa vifaa vya kazi kama vile pikipiki pamoja na vifaa vingine. Kutoka hapa katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Korogwe ambapo mkutano huu umefanyika, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.